Kimetakaswa wapi? Ni katika Marko 7:18 hadi 19 ambapo anasema akamwambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Sasa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Kwa neno la Mungu ni hapa, kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Neno la Mungu limeshatakasa hapo kwamba neno la Mungu limetakasa kila kitu, na tunapokula huwa tunafanya maombi, maana yake inakuwa chakula kinatakaswa vile vile kwa neno la Mungu. Sasa Biblia imeshaonyesha wazi mpaka sasa hakuna najisi, na maandiko mengi, Waebrania 13:9 yako bado mengi. Waebrania 13:9, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida yoyote ile. Kwa msingi huu, vyakula vyote kwa mujibu wa Biblia ni halali. Jambo muhimu la kufahamu, bado Biblia hata kwenye Agano Jipya, hata kwenye kipindi hiki cha neema, Mungu kuna baadhi ya vyakula amekataza. Vyakula gani vilivyokatazwa? Kwanza, Mungu ameendelea kukataza damu isiliwe. Mungu ameendelea kukataza kula nyama zilizosongolewa, nyama zilizonyongwa, kwa maana ya kuku amenyongwa. Nyama za namna hiyo Mungu amezuia zisiliwe. Katika Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 28 mpaka mstari wa 29, Biblia inasema, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vema wa salamu. Narudia mstari wa 29, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, vitu chochote, sadaka yoyote, nyama yoyote iliyotolewa sadaka kwa sanamu haturuhusiwi kula. Nyama ambazo zimetolewa zimetoka katika sikukuu za Kiislamu kwa mfano, haturuhusiwi kula. Nyama zozote ambazo zimetolewa katika miungu haturuhusiwi kula. Nyama yoyote ambayo imetolewa katika sikukuu ya Maulidi haturuhusiwi kula. Nyama yoyote iliyotolewa kwa sababu ya kumaliza msiba wanaita 40 haturuhusiwi kula. Nyama yoyote ambayo imetolewa kwa mganga wa kienyeji haturuhusiwi kula. Narudia, yani mjiepushe na vitu vyote vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu, na yani maana yake tujiepushe na kula damu na nyama zilizosongolewa, maana yake nyama zilizonyongwa, na uasherati tujiepushe nao. Mkijizuia na hayo mtafanya vema. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 28 inarudia tena maneno hayo hayo. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 28. Lakini mtu akiwaambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka, msile kwa ajili yake yeye aliwaonyesha kwa ajili ya dhamiri. Haturuhusiwi kula chakula cha namna hiyo, haturuhusiwi kula. Kwa Wakristo tunaruhusiwa kula vyakula vyote, lakini chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu haturuhusiwi kula. Chakula kimetolewa sadaka kwa miungu, makaburini, katika Idi al-Haji, katika sikukuu ya Idi ya kuchinja ambayo nyama zinachinjwa Maka na zinasambazwa sehemu mbalimbali duniani, Wakristo hawaruhusiwi kula. Na wako wengine hawatoi Maka, wengine wanachinjia katika misikiti yao, wanachinja katika misikiti, wanachinja katika ibada zao na wanawasambazia majirani. Sisi tuliokoka haturuhusiwi kula, na uwe wazi kusema hivyo. Simamia imani, lazima uisemee. Biblia inatutaka tuitetee imani tuliyokabidhiwa mara moja tu. Katika Yuda sura ya kwanza, Yuda sura ya kwanza mstari wa 3, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Tunapaswa kuishindania imani, tunapaswa kuitetea imani. Eleza wazi kwamba ninaweza kula chakula siku nyingine, jirani yangu ni jirani, naweza kula chakula siku nyingine, lakini isiwe siku ya imani, siku ya sikukuu za kiimani, haturuhusiwi kula. Wengine Anapokuwa amefariki mtoto kwa mfano ambaye yuko chini ya umri wa miaka chini ya siku 40, utaona wanatoa sadaka fulani, wanachinja nyama fulani, ambao wanaagiza kwamba kula tu nyama, mifupa usile, usile na chumvi na kadhalika. Chakula cha namna hiyo chenye masharti ya namna hiyo, maana yake ni dhahiri kimetolewa sadaka kwa mashetani. Haturuhusiwi sisi kula nyama. Wengine ambao zimechinjwa katika sikukuu ya Eid al-Hajj haturuhusiwi kula, na wengine wanaweza wasitoe nyama. Wengine wanaokosa fedha wanaweza wakatoa wakapika maandazi, wakapika visheti, wakakuletea jirani. Bado vyote hivyo vimetolewa sadaka kwa masanamu, haturuhusiwi kula kama watakatifu.